Mafanikio ya Dira 2050 yatahitaji taasisi za umma zenye utendaji wa kiwango cha juu, na taasisi hizo zinahitaji Ofisi ya Msajili wa Hazina yenye uwezo, ubunifu, yenye mifumo imara na watumishi wanaowajibika kwa ajili ya kupata matokeo. That's our biggest challenge. Na ndio maana kauli mbiu ya baraza letu inasema nguvu ya pamoja na ubunifu wa utendaji bora kuelekea Dira 2050. Nguvu ya pamoja na ubunifu wa utendaji bora. Tutazidi tu kukumbushana kuwa hakuna mafanikio bila ushirikiano, hakuna maendeleo bila ubunifu, hakuna utekelezaji wenye mafanikio ya Dira 2050 bila utendaji wa kiwango cha juu na matokeo yanayopimika. That's a preset, it's a base ambayo ni muhimu sana kutembea nayo na kureflect siku zote. Ndugu wajumbe wa baraza, tunapoanza mwaka mpya wa fedha huu wa 26/27, matarajio kutoka kwa serikali, wananchi na wadau wetu ni makubwa zaidi, kwa sababu hata promise ambayo watu wanayo sasa ni kama tumetoa promise kwamba we are an office that is going to be progressive, that is going to be breaking its own record every year. But finally it's becoming to be an office that the government can depend upon. Sasa hiyo ni deni kubwa watu wanapokuwa wamelichukua na wamekubali. Kwa Ofisi ya Msajili wa Hazina ina ahadi na wajibu mkubwa kwa mamlaka ya kuvuka viwango vya sasa vya gawio la michango kama nilivyosema, a very minimum of 2 trillion, na ndiyo amount ambayo tulicommit mwaka jana. Sasa kile tulichokijiwekea mwaka jana tukishindwa kukivunja mwaka huu, manake mwaka huu tumeenda bila stretch. Sababu this was the stretch of last year. Only by circumstance, kama Hormuz ni sehemu ya matatizo iliyoshindwa tufanikiwe, sijui, lakini tutatake the same, manake mwaka huu tuko flat katika our aspiration, and then next year tuta set a bar up, na confidence kabisa kwamba tumeseti mifumo mingi mizuri ambayo tunayo ndani ya ofisi ambayo itatuwezesha kukua kwa kasi. Tunapaswa tufikie 10% ya mapato yote ya serikali ifikapo mwaka 2030, na ndio maana nikitizama pressure ya bajeti inapokuwa kwa kasi, nikitizama wenzetu wa Revenue Authority wanapokwenda kwa kasi. Kwa hiyo ahadi hii ni kubwa, ni challenging, na niwaombe sana tuongeze ubunifu katika utekelezaji wa majukumu yetu, tufanye kazi kwa kasi, tufanye ubora na ufanisi, tutumie teknolojia na takwimu zilete tija, na tuweze kufanya maamuzi bora ambao tuko informed kwa takwimu zetu. Tuimarishe utamaduni wetu ambao ni huo ni wa uwajibikaji na ushirikiano. Tuendelee kujifunza na tujenge uwezo wetu, na tusimamie kwa uadilifu sana na umakini matumizi ya rasilimali za umma. Na kila mtumishi wa Ofisi ya Msajili wa Hazina anapaswa kuona uhusiano wa moja kwa moja kati ya kazi anayoifanya, matokeo yanayotarajiwa na taifa, lakini towards the end na matokeo yake katika mipango binafsi ya maisha yake. Wito wangu ni kwamba tuendelee kufanya kazi kwa umoja, ubunifu na uwajibikaji, tukijenga utamaduni wa utendaji bora na kuifanya Ofisi ya Msajili wa Hazina kuwa taasisi yenye uwezo wa kutoa matokeo makubwa zaidi.